Nasema sasa hivi audhu billahi min dhalika, ikitokea moto Stone Town tutablow. Kwa sababu gani? Zile pampu za maji zote zile spoti zile za fire au vipi zimeondoshwa, zimeuliwa, kwa sababu gari haingii, lakini unaweza ukafungua pahali maji ukatia mpira hose pump ile Kwa hivyo zile nimehisi kwamba zimefanyiwa dharau mpaka zimeblow.
Ndiyo, ukazima moto.
Asave Stone Town atizame, manake je, ikitokea moto itakuwaje? Kuna mambo kama milango ni haiba yetu, milango au vipi? Lakini milango mingi imetolewa, milango mingi imetolewa, watu wametia majumbani kwao binafsi. Watalii sasa hivi wanatoka huko kwao wanakuja kuitizama milango Zanzibar, lakini watu wameitoa wamebandika majumbani kwao katika majumba na aje. Kama mimi ninaijua milango mpaka ilipo, kama mlango wa korti ule mi ninaujua wapi ulipo. Naijua milango mingine iliyotolewa kisiwani huku iko Moshi kwa mheshimiwa fulani aliokuwa Zanzibar. Kuna milango imetiwa mashamba katika mahoteli makubwa makubwa. Ile ni haiba ya Zanzibar, inaandikwa huko Zanzibar do, na wazungu wanakuja kwamba wanajua yakini, mimi nikienda korti pale nitaukuta mlango, mbona siuoni, uko wapi?
Subhanallah.
Kwa hivyo ile ni mali ya Zanzibar, si ya mtu binafsi. Kwa hivyo lazima urejeshwe mlango hapa mkubwa, ile shaba yake nafikiri inafika hata tani 1. Matovu yale alafu chini na manyororo hivi ina
Matovu mengi yale yalikuwa naona kwenye picha. Huo mlango utakuwa ni mlango wa gharama, kwa sababu tizama lile jengo lake tu, jengo la mahakama lile, utahisi kwamba hili jengo la gharama.
Ni the second largest katika milango ya Zanzibar baada ya Beit la Jaibu ni ule wa korti pale. Sasa unafikiri katika mambo ya tourist attraction tungepata kiasi gani sisi serikali ya Zanzibar kama ungelikuwapo?